Unapoambiwa
Ui, subscribe.
usitumie nguvu, yani slow.
Siku zote ningejua huja baada ya safari kukamilika, pale unapoweza kupita sehemu na ukagundua kwamba kuna kitu umeweza kukisahau ama kuna jambo umelikosea kulifanya, pengine labda nguo umeivaa vibaya, alafu mwisho wa siku unafika katika eneo la tukio unagundua kwamba nguo umeivaa kwa kuigeuza upande wa pili. Basi utabaki kusema kwamba oh, ningejua nisingetoka nyumbani bila kujiangalia kwenye kioo. Huu ni mfano halisi dhidi ya wanasanaa ama wanatasnia ya filamu Tanzania ambao ni maarufu sana na wanajulikana zaidi kutokana na kitendo ambacho kimeweza kuwakuta zaidi mpaka hivi sasa bado imekuwa ni kamba nzito katika kazi yao, yani imekuwa ni kamba nzito katika shingo zao, huku ikiwa inawachanganya zaidi kuona kwamba je, walikosea wapi, mbona kulikuwa hamna tatizo. Hapa namzungumzia Steve Nyerere pamoja na Irene Uwoya, ambapo waliweza kuongea na waandishi wa habari siku kadhaa zilizopita, lakini katika tukio lile project ambayo imeandaliwa na kampuni ya Inflix ambayo inaandaa mfumo wa kuweza kusimamia kazi za Kitanzania hasa filamu pamoja na kazi mbalimbali ambazo zinatoka hapa hapa Tanzania, ikiwa ni moja na kujumuisha yale yote ambayo yaliweza kufanyika huku nyuma na wanatasnia wa filamu Tanzania pamoja na burudani kwa ujumla. Kwa hiyo ni jambo ambalo ilikuwa ni shughuli ambayo ilikuwa imeandaliwa, lakini pia na waandishi wa habari walikuwa wamehudhuria pale. Kwa hiyo kitendo ambacho kilibadilika na kuwa upande wa pili, na mwisho wa siku kimekuwa kitanzi kwa wasanii hawa wawili, yani Irene Uwoya pamoja na Steve Nyerere, ni kwamba baada ya shangwe na furaha kuwazidi wao, wakaweza kutupia pesa kwa waandishi wa habari, kwa sababu ndio walikuwa wamekuja kuwasikiliza wao. Hawakuwepo wananchi ama watu wengine, walikuwa ni watu wa habari ambao walienda kuwasikiliza wana tasnia zaidi, lakini pia na watu mbalimbali ambao wanahamasisha katika swala la kiburudani hasa katika tasnia ya filamu. Kwa ni jambo ambalo liliweza kuleta haki tofauti yakijumuishwa na yale maneno ambayo aliweza kuyazungumza Irene Uwoya kwamba swala la wanahabari wote katika tukio la kuzindua shughuli ambayo inategemewa kuweza kufanyika tarehe 31 Agosti mwaka huu, ikiwa ni maneno ya Irene Uwoya kusema kwamba wanahabari wote waweze kuvaa suti moja, uniform ambayo itawaonyesha na waweze kujulikana kwamba hawa ni wanahabari, yani ina maana iwe kama kitambulisho kwao. Hilo jambo liweza kutafsiriwa kuonekana kwamba Irene Uwoya anaingilia kazi ambazo sio za kwake, lakini Irene Uwoya aliweza kuingia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kufafanua hilo kwamba walikuwa wameshapanga huku nyuma kitambo kwamba wanahabari hao waweze kuvaa sare moja ambayo itaweza kuwaonyesha kwamba hawa ni wanahabari, ambayo itawafanya waweze kupendeza zaidi. Lakini pia na ilikuwa inasemekana kwamba huenda hata wana tasnia pia, yani wasanii wote huenda wangevaa nguo aina moja ambayo ingeweza kuwatambulisha nao kwamba hawa nao ni wanatasnia. Ila hilo jambo lilikuwa lijaweza kuwekwa wazi, na Irene Uwoya alilazia tu kwa upande wa wanahabari kwamba nao wavae suti ambazo zitaweza kuwaonyesha kwamba wao ni wanahabari. Kwa hiyo ile jambo la kusema uniform kwamba waweze kuvaa sare moja wanahabari, waliweza kukasirishwa na kitendo hichi hapa, ikiwepo tasnia ya habari Tanzania, lakini pia na Baraza la Sanaa Tanzania ambalo liliweza kuingilia kati na kuonekana kwamba wasanii hawa waliweza kukiuka maadili ya kitasnia ambayo kiukweli ni kwamba kama vile waliweza kuwadhalilisha wenzao kwa kuwamwagia kwanza tukio la kuwamwagia pesa, lakini na tukio jingine la kuwaambia kwamba siku ya shughuli hii hapo waweze kuvaa sare, kwamba itapendeza wakivaa sare. Kwa hiyo inaonekana kama vile waliingilia kazi yao, ni mambo ambayo yaliweza kujumuisha wote kwa pamoja, na ikaonekana kwamba ni dharau ambayo waliweza kuionyesha. Hasa watu ambao walionekana ni kipaumbele ni Irene Uwoya pamoja na Steve Nyerere, baada ya wao kuweza kuwatupia pesa wale wanahabari. Kwa hiyo ni jambo ambalo liliweza kuchukuliwa kama vile ni jambo baya zaidi.
Hilo jambo liliweza kuwekwa wazi. Steve Nyerere aliingia kwenye ukurasa wake na akaandika maneno yake kujielezea, kuomba waweze kusamehewa, japo alikuwa hajajishusha sana kama Irene Uwoya aliweza kujishusha na kuomba msamaha kwa wanahabari, lakini pia na watu wote ambao wana support tasnia ya filamu Tanzania iweze kufika mbali zaidi, kwamba waweze kuwasamehe, wachane na hayo yameshapita, na wenyewe wamegundua kosa lao walipokosea, japo waliweza kufanya vile si kwa nia mbaya. Ila kitanzi ambacho kimekuja kuwepo hapa, na ndio title yangu hapo juu kama umeweza kuiona, kwamba kitanzi kimewageukia, yani maana wamekuwa na limbi zito tena jingine, wamejikuta wanao mnyororo mkubwa zaidi ambapo hawana pa kuweza kukimbilia na kusaidiwa, bali tabaki kuwa lawama tu ziwaangukie kwao. Ni baada ya Baraza la Sanaa Tanzania BASATA kuwakataa na kuwakana kabisa wasanii hawa, yani Steve Nyerere pamoja na Irene Uwoya, kwamba hawawatambui kwa sababu wao hawajajisajili na hawajulikani, majina yao hayako kule, hata kazi zao pia hazitambuliki katika baraza hilo. Kwa hiyo ni jambo ambalo limeweza kuonekana ni kama kitanzi kingine ambacho kimeongeza tena maumivu kwa wasanii hawa wawili. Wamebaki tu kujiinamia na huku wakiendelea tu kujishusha na kuomba msamaha kwa hayo ambayo yameweza kutokea. Hili ni jambo ambalo linaweza kuchukuliwa kama labda ni la kawaida, lakini baadaye ukakuta linakuwa jambo kubwa kama ilivyokuwa mdogo mdogo kwa Wema Sepetu, na mwisho wa siku ukaona anaingia jela hivi hivi tu, yani kimzaa mzaa unakuta mtu anaingia jela, anaingia selo kwanza, anapelekwa kule kama vile kumshikisha adabu, alafu baadaye anakuja kutoka, lakini mamilioni yanayomtoka si ya kimchezo, kwa sababu jela kwenyewe kuingia ni bure, ila kutoka habari yao wanao akina Mpenda Shari na Mwanguduke wale na imani watu ambao wanatendaga maovu mara kwa mara wanajua shughuli iliyoko kule. Kwa hiyo ni jambo ambalo kikweli hawa wana sanaa pamoja na wanahabari ni jambo ambalo inabidi wakae chini waweze kuliondosha, wakae waweke maelewano vizuri, na mwisho wa siku mambo yaweze kuendelea, kwa sababu hawa ni binadamu waliweza kukosea na wanaweza pia kujirekebisha. Wanazidi kujishusha na kuomba msamaha. Nina imani labda pengine mambo yanaweza kukaa vizuri, lakini kwako wewe mwenyewe unahisi hawa watu wawili wote walikosea wapi, ama tafsiri yako kwa kile kitendo ambacho waliweza kukifanya kwako wewe ulikitafsiri vipi swala la Irene Uwoya pamoja na Steve Nyerere kuwamwagia pesa wanahabari? Ilikuwa ni dharau ama ilikuwa ni kitu gani? Kwa mtazamo wako wewe mwenyewe unaweza kuingia kwenye comment section, kitu gani ambacho pengine ungeweza kushauri hapa? Kwa mfano wewe ungepewa labda maoni utoe kwa ajili ya tukio hili ambalo linaendelea, wewe ungeshauri maoni gani? Dondosha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kubofya button nyekundu ya subscribe, kisha kubofya alama kengele ili uweze kuwa mmoja kati ya wale ambao wanapata update zote kutoka sehemu yoyote ile. Pia usikose kunicheki Instagram ambapo unapatikana kama DbashHussain, DBASHHUSSAIN. Unaweza kunipata pale na mambo yakaenda vizuri zaidi, tukaendelea kuwa very close, kwa sababu hii ni Tinga number 1 ambalo linaweza kufikishia entertainment zote ambazo zinazidi kutrend sehemu yoyote ile. Tukutane tena baadaye. Chill up.
Unapoambiwa
We subscribe.
usitumie nguvu, yani slow.